Kikatoliki nchini umeunga mkono utoaji wa chanjo ya korona. Hii ni baada ya muungano wa madaktari kutoka kanisa hilo kutoa taarifa ya kupinga chanjo hiyo siku chache zilizopita. Haya yanajiri huku kaunti za Narok, Mombasa na Nairobi zikijiunga na kaunti zingine katika kuanzisha rasmi shughuli ya utoaji chanjo kwa wahudumu wa afya.
This week, we will start with the following six centers: National Spinal Injury Hospital, Mathare Hospital, Moi Air Base Hospital, Mbagathi Hospital, Memorial Hospital, and Kenyatta University Medical Center, including here at Mutuini, which is the official launching center. The vaccination will be undertaken in three phases. We are currently implementing phase one, where our target will be health care workers, community health volunteers, and facility support staff who are our frontline workers. Nairobi has been allocated 72,000 doses of vaccine for the vaccination centers within Nairobi.
That there's no pain when being vaccinated. Ni kama tu vile unapata chanjo ya measles, ile unadungwa kwa mkono, ama ile ya wamama ni TT, tetanus. There's no pain that comes as a result of it. Nimekuwa observed for the 15 minutes after vaccination, and I think we've been working with you people throughout the process. The most important thing is to take that initiative as an individual to protect yourself and protect your family, and also to make sure that even after vaccination, you still adhere to healthcare, Ministry of Health measures on putting on your mask, social distancing, washing hands, sanitizing.
Na